Mshikishe mtu adabu aliyokuwa hana adabu. Sisi tuna adabu zetu, au sio? Sisi tuna na adabu zetu, ndio maana zikatupelekea tudai haki zetu katika nchi yetu. Sasa kilicholetwa ndio kilichokosa adabu, ndio kilichokosa adabu, kwamba unakuwaje katika nchi ya waungwana, nchi ya watu wastaarabu, halafu unataka kutengeneza utaratibu waungwana hawa wastaarabu hawa wapate viongozi ambao wamepatikana kwa njia ya wizi. Hasa hizo adabu zinakaa wapi hapo? Eti jamani, watu wa Kwerekwe, hizo adabu zinakaa wapi hapo? Adabu maana yake zinaanza na nidhamu, si ndio? Na nidhamu ya mambo ni kuwa na kiongozi ambaye wenzake wanamheshimu, anayewaongoza anawaongoza wanamheshimu, anawaongoza wanampenda, anawaongoza wanajua ndio kimbilio lao wanapodhulumiwa. Hapo si ndio patakuwa na adabu? Na au vipi Wanakwerekwe? Unajiuliza watu hawa wao wamejipa cheo gani? Maana Mwenyezi Mungu mwenyewe kajiwekea kanuni ya maadili, si ndio aliumba kila kitu? Si ndio mwenye kila kitu, anayekuleta anayekuondoa. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kajiwekea kanuni ya maadili, kwa sababu anashughulikia watu, ingawa ni waja aliowaumba wake mwenyewe, hakuna wa kumuuliza lolote atakalowafanya, kuna wa kumuuliza. Lakini kajiwekea kanuni, anasema kajiharamishia dhulma kwa waja wake. Jamani mashekhe, kweli si kweli? Mwenyezi Mungu kasema mwenyewe kwenye Qur'ani kwamba kajiharamishia dhulma kuwafanyia waja wake. Sasa unajiuliza wewe nani uliokuwa huwezi kuumba hata ukucha wako, ukikatika mbio utakimbilia hospitali, lakini wewe unakuwa na kiburi cha kutaka kuwafanyia watu dhulma, ukiambiwa wewe mkali. Haya mambo ya ajabu kweli kweli. Sasa ndio maana nikasema nianze na wana wa mji, maana tukizungumza Kwerekwe ndio wana wa mji, na hapa nikisema mtanifahamu, kwa sababu wana wa Kwerekwe wengi wenu mnakumbuka, wengi wenu mlikuweko darajani mkifanya biashara, kweli si kweli? Mlikuja kuondolewa, mkuondolewa? Mliondolewa kwa haki. Na wengine mnakumbuka mlikuweko kwenye makontena yakavunjwa kwa kujengwa bustani, au sivyo? Watu wakavunja wakaweka miradi yao. Kuna watu walinunua kwa pesa nyingi, kweli si kweli? Mitaji yao ikafa, maisha yao yakaparaganyika. Ni nyinyi na wengine wao wenyewe wakafa. Si ni nyinyi wana wa Kwerekwe? Nyinyi wana wa Kwerekwe mnajua maana jimbo hili na maeneo haya tokea tulipoanza uchaguzi wa vyama vingi, sheha atapita oneshe nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii. Kweli si kweli jamani? Ndio mtu katika nchi yake. Mlikuwa sokoni Mwanakwerekwe mkitafuta riziki za halali nyinyi na kwa ajili ya familia zenu.
Mliondolewaje? Wengine mkaondolewa wakaletwa wengine. Jamani, kweli si kweli? Na mkarudishwa kwenye kibaraza. Sasa kibaraza kimoja mnakodishwa 120,000. Watu watatu 40,000 40,000. Si ndio hali ilivyo leo? Ukiingia mle, mbebaji alipe, gari lipe, mchukuzi alipe. Lakini kubwa tujiulize, ndugu zangu, kubwa tujiulize, soko lile limejengwa kwa bei ya ghali, utafikiri pamejengwa kasri gani sijui. Hayo mambo namwachia makamu mwenyekiti. Lakini leo limechukuliwa, kapewa mtu, ndio mtaji wake, ndio biashara yake. Tena mwenye mtu ambaye tayari ana pesa, anakukamua wewe, yeye anakwenda kutoa mchango Chama cha Mapinduzi, eti mchango wake milioni 500, 600. Zile zimetoka mgongoni kwako, zile zimetoka kwenye mgongo wako.